Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Diamond Platnumz, tuko na Magufuli, tuko na Makonda, tuko na Zuchu, Rayvanny, Vanny Boy, Beka, tuko na Dogo Janja, tuko na nani?
Watu wengi sana, wasanii wengi sana.
Kama 50 hivi.
Kama 50 hivi.
Tunatambua kwamba alianzia kwanza Zuchu akatoa ngoma yake ambayo inaitwa Magufuli, na hii ngoma hadi sasa hivi inafanya vizuri. Ni ngoma fulani hivi ya reggae ambayo watu wengi wameonekana kuipenda, hasa wale ambao wapo katika chama cha CCM, lakini vile vile watu ambao wanampenda Magufuli na watu ambao wanasapoti maendeleo ya nchi. Na pia tukaja tukamwona pia Mbosso amebadilisha ngoma yake ya nini ile Ya Tamba, na amefanya ikawa ni ngoma ya Magufuli, na mle ndani kamsifia kweli kweli Magufuli, kasifia maendeleo ambayo anafanya, kasifia kila kitu ambacho anakifanya.
Tamba.
Vile vile tukaja tukamwona pia Dogo Janja amebadilisha ngoma ya Banana, eh?
Yeah, ni Banana kitu kama hicho.
Kwa Banana, eh?
Yeah.
Yeah, so naye ameweza kuibadilisha ikawa ni ngoma fulani hivi ambayo ni kali, inasifia maendeleo ya Tanzania yetu chini ya uongozi wa JPM au John Pombe Magufuli. Vile vile tukaja tukamwona Harmonize naye pia ameweza kubadilisha ngoma ambayo ni ya nini?
Ile ni ngoma yake
ile ya Hujanikomoa, ngoma ya Singeli. Ameweza kuibadilisha ikawa ni ngoma fulani vya kumsifia Magufuli na maendeleo ambayo anayafanya katika nchi hii ya Tanzania. Vile vile tukaja tukamwona pia nani? Beka.
Beka.
Ya, Beka naye pia ameweza kubadilisha ngoma yake ambayo ilikuwa ni ngoma gani? Nimesahau, lakini aliweza kubadilisha ngoma yake ambapo akaweza kuifanya ikawa ni ngoma ya Magufuli, akamsifia kweli kweli mle ndani maendeleo ya nchi ambayo anayafanya na kila kitu, flyover kama zote, barabara za rami, sehemu tofauti tofauti, vile vile umeme kama kawa, mandege, mapipa ya kutosha na vitu vingi ambavyo Beka of course aliweza kuviongelea. Vile vile tukaja tukamwona Maua Sama, eh?
Maua Sama.
Ya, naye pia ameweza kubadilisha ngoma ya Yokote ikawa ni ngoma fulani ya Magufuli na akaweza kusifia pia maendeleo ya nchi, maendeleo ya chama, maendeleo ya yani Tanzania yote kwa ujumla.
Kweli.
Vile vile tukaja tukamwona tena nani? Nandy.
Nandy.
Amebadilisha ngoma ya nini ile ilikuwa ni ngoma ya nimesahau ngoma gani, na naye pia aliweza kuibadilisha ikawa ni ngoma fulani ya Magufuli, na mle ndani of course ameimba vitu vingi vya kumsifia sana Magufuli. Tukawa tukamwona pia nani? Kala Jeremiah. Naye pia ameweza kubadilisha ngoma ya Magufuli ikawa ni ngoma fulani hivi,
Yeye alitoa ngoma, ametoa ngoma kabisa,
yeye sio kubadilisha. Ya, yeye ni kutoa kabisa wimbo ambao ameweza kutoa special kwa ajili ya JPM John Pombe Magufuli kwa ajili ya maendeleo ambayo anayafanya. Tunafahamu pia kwamba Kala Jeremiah alikuwa ni mtu fulani hivi ambaye ni chama pinzani.
Yeah,
unajua zile alikuwa ni mtu ambaye ni wa chama pinzani, so lakini ndo hivyo ameweza kuona maendeleo ambayo anafanya JPM. Unajua hata kama ukiwa chama pinzani lakini ukaona kuna mtu ambaye yuko katika chama fulani alafu anafanya kitu kizuri, basi msifie, mpe sifa zake. Yaani usiwe na ule wivu kinyongo kisa tuwe uko katika chama fulani.
Pinzani.
No, inatakiwa ifike sehemu tuone kwamba hii ni Tanzania yetu sote, tunaipenda sote. So ni wajibu wetu sisi kama sisi kufanya kila kitu au kumsupport yule mtu ambaye anaonekana kuisupport au anaonekana kuendeleza maendeleo yetu. Vile vile tukaja tukamwona pia H Baba. H Baba naye ambaye ni hasimu wa Diamond Platnumz bwana. Huyu jamaa bwana anashangaga sana anapomsemaga Mondi. Ni hatari.
Hampendi.
Anampendi sana yani, unajua zile, lakini ni ushabiki. Wewe ndio unakuta tu anampenda, lakini ameamua kuwa upande huo ili aendeleze chachu ya mziki. Chachu ya mziki. So naye pia ameweza kutoa ngoma ambayo inaitwa Magufuli, eh? Ya, inaitwa Magufuli na inafanya vizuri mpaka sasa hivi. Ni ngoma fulani hivi nadhani sote tunajua mapafu ya H Baba. Sasa hivi bwana, mtu mzima Diamond Platnumz naye pia ameamua kubadilisha wimbo wa Baba Lao. Mle ndani mara ya kwanza alikuwa amesema mle ndani kwamba Magufuli baba lao.
Yeah.
Lakini sasa hivi kaamua kubadilisha uwe totally kabisa. Kwa anataja pale Pombe baba lao, Magufuli baba lao, Johnny baba lao, sijui Salima mama lao, unajua zile.
Kweli.
So kwa namna moja au nyingine manake ni kwamba na yeye pia ameamua kubadilisha wimbo wake wa baba lao na kuwa wimbo special kwa ajili ya Magufuli na Diamond bwana. Kumbe manake sasa kwa hali hii Alikiba, Harmonize, Magufuli wanaweza wakajikuta wako kwenye kampeni.
Ya, hata mi nahisi hicho kitu kwa sababu unajua, ila sidhani kama wasanii wote wanaweza kaenda kwenye kampeni wote wakachukuliwa kwenda nani, kama labda mheshimiwa yupo Mwanza, afu wasanii wote ambao wametoa zile nyimbo na wengine ambao hawajatoa wakaenda kwenye kampeni, maanake ile kwanza kupigia muda kupiga show, ashuke aingie fulani ashuke, nahisi kama watakuwa kila mtu watakuwa watatengwa, yani kwamba hivi labda Mwanza tutakuwa na wasanii hawa na hawa, tukienda Tabora tutakuwa na wasanii hawa, yani maanake watatengwa, sio wote, kwa sababu wakienda wote itakuwa ni hatari.
Wanatengwa, Kweli. Kweli.
Unajua tumesema kwamba wasanii ni kama vile wanachangamkia fursa sasa hivi, maana wameona kwamba sasa hivi ni muda wa kampeni, itabidi tutoe nyimbo.
Yeah. Unaangalia wapi penye pesa.
Sasa ukija kuangalia wasanii wengi sana wamejaribu kubadilisha nyimbo zao wengi. Ukija kuangalia ni nini, kwa nini wasingebadilisha zamani? Kumbe ukija kuona wana target msimu wa nini, wa kampeni, wapate hela.
Wa kampeni, eh.
Kuna siku moja niliona baada ya kuwa nyimbo zimekuwa nyingi za CCM wanatoa wasanii wengi, nikamwona kuna jamaa mmoja shabiki wa Diamond akasema kwamba hivi aisee, anaitwa Diamond Tweet, akasema kwamba aisee, wale ambao mjatoa nyimbo za CCM toeni haraka, maana Simba anataka kunguruma.
Atoe.
Sasa maana yake ni kumbe nikajua hivi Diamond anataka kuimba nyimbo za CCM. Kuna mara ya kwanza kipindi ameimba Zuchu, nikajua kwamba labda amemwambia imba nyimbo za CCM kutuwakilisha WCB.
Kutuwakilisha WCB.
Kumbe kuna wasanii wote nahisi kwa asilimia kubwa wameimba nyimbo za CCM.
Mbosso. Nimemsikia bwana hadi mkuu wa mkoa Paul Makonda ameweza kusema kwamba Rayvanny Vanny Boy.
Ya, wamesema kwamba yani tulikuwa tunabishana jana tutangaze, yani anasema kwamba tulikuwa tunabishana, ulikuwa na ubishi kati ya Diamond na Rayvanny. Je, wimbo gani waanze kutoka kati ya Baba Lao au wimbo wa Rayvanny ambao tujui saa wenyewe ni upi? Kwa akabidi wapendekeze wa Diamond ndio utoke. Kwa Diamond ndo jana akatoa Baba Lao ila anamsifia Magufuli na yenyewe wa CCM. Kwa hiyo ni wimbo wa kampeni. Kwa hiyo kuja unaona wasanii wengi sana wametarget kwenye hii issue ya kampeni, wapige hela, wapige kipunga.
Yeah.
Inaonekana kuna hela nyingi sana kwenye kampeni.
Ah, pesa ipo serikali.
Na kuna hela nyingi sana.
Yaani ukifanya kazi na serikali lazima pesa ingie.
Unajikuta ukipiga show labda hata tatu za kiserikali unapiga hela ndefu sana.
Unaenda kupiga bonge la mjengo.
Unapiga hela ndefu sana, unakuja kama ulikuwa na msingi boma inanyanyuka unaweka na renta.
Au kama ulikuwa na mke hujamalizia mahali.
Kila kitu kinaisha fresh na watoto wanaenda shule. Kwa maana yake bana wasanii wamekuwa wengi sana. Kwa hiyo na Paul Makonda anasema kwamba hivi ni wasanii kama 50 ambao wamesifia chama.
Kweli.
Sasa unajiuliza sasa hizi kampeni za mwaka zitakuwaje? Zitakuwa ni hatari sana. Kwa kila msanii ameimba kaswa
Ndio maana kuna watu wanasema kwamba jamani, hebu hata wale watu ambao wanaenda kugombea urais, hebu kwanza tuwekeni kwanza pembeni kwanza, hebu tuacheni tu huyu jamaa tumteue, asichaguliwe, ateuliwe tu.
asichaguliwe, ateuliwe.
Kwa sababu sote tunajua juhudi za Rais John Pombe Magufuli ni moja kati ya rais ambaye of course ana maajabu yake.
Ya, kwa Tanzania tumebahatika of course.
Nadhani kwa hili kwa
Hatuwezi kuongea, yani hatuwezi kuongea kwamba Tanzania kwa miaka hizi 5 tumebahatika sana kupata kiongozi ambaye alikuwa, yani watu wanasema sometimes kama vile mtu fulani ambaye ameshushwa na Mungu aje kidogo atuonyeshe mwanga fulani hivi madudu ambayo yanaendelea duniani hapa Tanzania na vitu vingine. Na Mungu kweli ametusaidia, tumekamilisha miaka 5, tunaenda kumalizia muhula huu miezi kadhaa iliyobaki.
Ndio maana kuna watu hadi wanasema kwamba yani hizo miaka 5 kwa nini katiba isibadilishwe?
Okay.
Awepo tu yeye.
Unajua juzi kipindi anatoka Dodoma na kuja Dar, kuna mama mmoja mlemavu alimsaidia akampa milioni 5, afu na akamwambia watu wachange pale, ile ikachangia ikapatikana kama milioni 3 na kama vile na milioni 3,850,000. Kwa jumla kama ni milioni 8.
Kwa hiyo ikawa milioni 8.
Na yule mwanamke bana alishukuru sana, najua alishukuru, na watu wakasema sasa ndio rais ambaye tulikuwa tunamhitaji. Unajua ni mtu fulani ambaye yani ni mtu fulani wanavyodai kwamba yeye ni mtu wa wanyonge. Of course ni mtu wa wanyonge sana sana.
Kweli, na watu wengi bwana wameweza kufaidi sana, wanyonge wengi ambao walikuwa wanateseka kwa muda mrefu, najua wameweza kumfaidi sana Rais John Pombe Magufuli.
Wengi mno. Ya, sana sana.
Unajua?
Yaani vitu ambao zile mali ambao watu walikuwa wanachukua kiubabe ubabe, wale viongozi walikuwa wanajifanya wa zamani, mtu ana hela anakunyanyasa wewe.
Unakuta wanasema kiongozi na wanasema mfanyakazi mmoja anaenda kupokea mishahara kama 10.
Yaani siku mwezi, mwisho wa mwezi ukifika kama sasa hivi wanakuelekea mwezi, anaanza walimu, daktari, wasibu, mara hakimu, yaani wakati huo ni askari, yaani anakuja kupokea mshahara ikianza ATM inatema pesa nyingi sana.
Ana mshahara wake walimu, ana
Kwa hiyo mheshimiwa akasema acha sasa ndo wasanii wamsifie, wakina Diamond wameamua kumsifia.
Yeah. Yeah.
Diamond amebadilisha wimbo wake wa Baba Lao na imekuwa ngoma ya CCM, anamsifia rais.
Kweli.
Zuchu kaimba na Mbosso kaimba, Rayvanny tusubiri ngoma yake, Dogo Janja, Maua Sama, Harmonize na wasanii wengi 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 sana wamemsifia mheshimiwa rais.
Yeah.
Kwa hiyo tumsubiri sana tuone ngoma gani ambayo itapendwa zaidi, lakini ngoma mpaka sasa hivi unajua ya Diamond watu tunaijua Baba Lao, yani Fresh tu sana, ila hawezi kalingana na kina, hawezi kalingana na ya Zuchu, hawezi kalingana na ya Harmonize, hawezi kalingana na Mbosso. Kwa mimi mtazamo wangu, Harmonize, Mbosso na Zuchu ndo video, ndo nyimbo za CCM ambao ni kali sana.